Ukubwa wa jukumu lako ndio aina ya vita utakayokuwa nayo. Ukiwa una jukumu kubwa umepewa kwenye roho yako, kuna vita kubwa kabla hujalitimiza hilo jukumu. So how loaded you are, that much you meet a battle before fulfilling your destiny. Hatima yako ni kubwa, na kuna wengine Mungu, kuna baadhi ya watu Mungu ataruhusu ufahamu kabisa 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 kabisa. Kuna watu ndani yao wanakereketwa na siasa, ila wakijiuliza wanasema, nitaweza kweli? Unakuwa kabisa unasema, mimi bwana, mimi bwana, mimi bwana. Njia ya utawala ni siasa. Hufanyi siasa, subiri utawaliwe mpaka uzeeke. Utatungiwa sheria na tulia zikiwa zinatungwa, hapana kulalamika. Lala saa 4, saa 4, tafuta godoro lala. Lakini namna ya kujihusisha na utawala ni kuingia kwenye mifumo ya utawala. Usidanganywe na mtu. Kuna misemo inasema siasa ni mchezo mchafu. Mchezo mchafu unazaa rais. Mchezo mchafu unamfanya mtu awe waziri. Mchezo mchafu unamfanya mtu awe mkuu wa majeshi. Kwa sababu rais anakuwa rais anateua mkuu wa majeshi. Anakuwa rais anateua mkuu wa jeshi la polisi. Anakuwa rais anateua mkuu wa usalama wa taifa. Anakuwa rais anateua wakuu wa mikoa. Anakuwa rais anateua mawaziri. Mchezo mchafu unamzaa waziri. Na waziri yule wa mambo ya ndani ndio anapanga makanisa yasajiliwe yasisajiliwe. Yanasajiliwa kwa mchezo mchafu. Kwa sababu makanisa yanasajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Tukisema ABC hii, Assembly of Believers, Wizara ya Mambo ya Ndani kuna kabwana kamoja kanaandika cheti ABC kanisa hii kakigoma imegoma. Lakini siasa. Alafu wewe upo tu umetulia tu. Unasema kama Mungu atatenda. Lazima you have to arise. Hakuna nchi nyingine uliopewa zaidi ya hii nchi ya Tanzania. Tunayo nchi moja tu ya Tanzania peke yake. Na nchi hii umepewa wewe ili utawale, ili wewe umiliki hapa. Ukishindwa hapa, mbinguni kule tunamiliki na Kristo. Nyumba ziko hapa, magari yako hapa, gorofa ziko hapa. Ukishindwa hapa basi. Lakini wewe ndani kuna mandate, yani umeshushwa ukiwa jitu la mbinguni limepewa jukumu la kufanya hapa duniani, na umepewa nguvu za kuanza hilo jukumu na kumaliza. Unazo nguvu, ila umefichwa usifahamu. Mimi sikufahamu kwamba naweza kuwa mwanasiasa, ila nilikuwa naona uzi fulani halafu ninaukataa. Lile jambo unalolikataa litakuja haraka kuliko yale unayoyakubali. Ukimwona mtu anachumbiwa na mtu anamkataa, ataolewa na yule. Sitaki mimi, sitaki kabisa, sitaki, usinifuate fate. Kuna kitu ndani anachoshindana nacho. Kila mtu hapa ana mandate. You have a mandate. Mbinguni walikuwa na jambo lao duniani. Mungu akasema jambo langu nitafanyaje? Akakuchukua wewe, akakuingiza ndani ya mwili, akakuleta hapa. Magumu unayokutana nayo anakutengeneza ili lile jambo litimie kwa viwango anavyotaka yeye. Ila lazima itatimia. Lazima. Lazima. Sisi si watu wa kawaida. Wewe sio mtu.